Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nitafundisha somo zuri sana
I will teach a very nice lesson today.
linaitwa Financial Transformation.
It is titled Financial Transformation.
Hili ni somo la muhimu sana,
This is a very important lesson,
especially kwenye maisha ya Mkristo.
especially in the lives of Christians.
Somo la uchumi
The study of finances
ni somo la muhimu sana.
is a very important lesson.
Ninajua kuna watu wengine huwa hawapendi kufundisha masomo,
I know there's some people that don't like to be taught these things, especially on altars.
especially kwenye madhabahu, lakini yaangalie makanisa yao,
But look at their churches.
utajua kitu ambacho wanakipitia.
You will notice the things they go through.
Ni muhimu sana kuwa na haya masomo,
It is very important to have these lessons,
especially kwa Mkristo.
especially in the Christian's life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kama ni muhimu kuwa na deliverance, kama ni muhimu kuwa na uponyaji, kuna umuhimu kubwa sana kuwa na haya masomo.
If it is important to be delivered, if it is important to be healed, it is very important to learn these things.
Kwa mfano, wewe una mtoto,
For example, if you have a child,
unampa mchicha.
if you give them spinach,
Asubuhi unampa mchicha, mchana unampa mchicha,
in the morning give them spinach, same thing in the afternoon,
usiku unampa mchicha.
and the same thing at night.
Na ukafanya hicho kitu labda kwa miezi 6.
And you do the same thing consistently for 6 months.
Ni kweli huyo mtoto atakuwa anaona isivyokuwa kawaida.
That child will have amazing vision, amazing sight.
Atakuwa kama darubini.
He'll be like a telescope,
Lakini atakuwa hana nguvu.
but he'll have no energy.
Kwa unaweza kumwekea kitu pale akakiona,
So he will be able to see something,
lakini atakuwa hana nguvu ya kwenda kukichukua.
but he will not have the energy to go and take that thing that he sees.
Nguvu inatakiwa awe na wanga ndani yake.
To have energy, he must have carbohydrates.
Kwa ni vizuri sana kujua namna ya kufundisha haya masomo.
So it's important to know how to teach these things.
Mkristo yoyote anahitaji balanced diet.
Any Christian needs a balanced diet.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Na issue ya uchumi
In the matter of finances,
ina changamoto sana.
is a very challenged matter.
Ni bora mtu uwe na pepo kuliko mtu kishindwa kwenye uchumi.
Better you have a demon than to have financial failure.
Kwa sababu kusudi kubwa la Mungu
Because God's main purpose
ni ili watu wote tuwe kwenye ibada.
is for all people to be in a service, to be in worship.
Utaingiaje kwenye ibada wakati una madeni?
How can you worship when you have debt?
Utaingiaje kwenye ibada
How can you be in worship
wakati kuna ada ya watoto inakusubiria?
when there's school fees waiting for you?
Na wakati mwingine ukiwa kwenye ibada unasikia mtu anakuja anasimama anatoa ushuhuda.
And the times when you're worshiping and you hear people testifying,
Nilikuwa sijajenga nyumba, sasa nimejenga nyumba.
I never had a house and now I've built one.
Mwingine anakuja kutoa tena ushuhuda, nilikuwa sina gari na sasa hivi nina gari.
Another person, I never had a car, but now I have one.
Wewe unajifikiria, huyu Mungu vipi tena?
And now you start to wonder about yourself and question God.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ni muhimu sana kujifunza kuhusiana na uchumi.
Praise the name of the Lord. That's why it's important to learn about finances.
Ukisoma Mwanzo 42
If you read the book of Genesis chapter 42,
1-2.
Genesis chapter 42, verse 1 to 2.
Kitabu cha Mwanzo mlango 42 mstari wa kwanza na wa pili. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkanunulie chakula, tupate kuishi wala tusife.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tasoma vizuri huo mstari, anasema basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Mstari wa pili. Akasema, angalia, nimesikia kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula ili tupate kuishi tusife. Kwa wana wa Israeli
The children of Israel
waliingia kwenye utumwa kwa sababu ya chakula.
went into slavery because of food.
Na tunamwongelea Nabii Yakobo.
And we'll talk about Jacob.
Alisema ili mimi nisife na wanangu wasife,
He Said, for me and my children to not die,
ni bora muende mkatafute chakula.
it's best that you go and seek for food.
Kumbe hata nabii anaweza akafa
So even a prophet can die
kwa sababu ya uchumi.
because of finances.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa sasa hivi nataka nikufundishe kitu kizuri sana.
So right now I want to teach you something very nice.
Kuna kitu ambacho nitakifundisha
There's something I will teach,
na utajijua wewe uko kwenye kundi gani.
and you'll be able to tell what group you're in.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Leo nitakufundisha kwa habari ya hivyo vitu vitano.
Today I'll teach you about those 5 things,
Alafu utajijua uko kwenye kundi gani.
and then you will know what group you're in.
Alafu kesho tutaenda deep zaidi.
And tomorrow we will go a bit deeper.
Nisomee Waefeso
We're reading from the book of Ephesians,
mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka 12.
chapter 4. We're reading from the book of Ephesians, chapter 4, verse 8 to 12.
Kitabu cha Efeso mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 12. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama siyo kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Nisomee mstari wa 11.
Read verse 11.
Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Hii mistari imekuwa ikitumika sana kwenye mambo ya wito
These verses have been used in matters of calling
juu ya kanisa.
upon the church.
Lakini leo nataka kukufundisha kwa habari ya biashara.
But today I want to teach you about business.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Wakati mwingine
Sometimes
hii mistari
these verses
imetengenezwa kwa ajili ya kanisa.
have been designed for the church.
Kwa mfano waimbaji,
For example, singers.
ukimwangalia mtu kama Paul Clement,
If you look at a person like Paul Clement,
unajua kabisa ana wito wa uchungaji,
you can see that pastoring is his calling.
kwa sababu ukiziangalia nyimbo zake anazoimba zinaendana kabisa na wito wa uchungaji.
Because if you listen to his songs, they align with the calling of a pastor.
Kanifanyia amani. Ukimwangalia Rose Muhando ni mwinjilisti.
If you look at Rose Muhando, she's an evangelist.
Kuna nyimbo yake moja anasema kiatu kivue. Kwa hata ukiwaangalia waimbaji wanadumbukia katika hizo ofisi tano.
So even when you look at singers, they fall within those 5 offices.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa sisi tutaenda kuangalia hizo ofisi tano kwetu sisi zinaingiaje ingiaje.
Now we will look at those 5 offices. How are they relevant to us?
Tukifika mwishoni utakuwa unajua kwamba wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji au wewe ni mwalimu.
When we reach the end, you will know. By the end of this lesson, you will know whether you're an apostle, a prophet, an evangelist, or a pastor.
Sasa nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Inawezekana kabisa mimi ni mwalimu, lakini katika biashara ni mtume.
It is very possible I am a teacher, but in the business,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the name of the Lord.
Inawezekana kabisa wewe ni mtume, unajua kabisa wewe ni mtume, lakini katika biashara ni mchungaji.
It's possible you are an apostle, but in business, you are a pastor.
Geukie mwenzako mwambie kaa tayari.
Turn to your neighbor and tell them, be ready.
Nitaanza kuongelea kuanzia ofisi ya kwanza.
We'll begin with the first office.
Mtume ni mtu gani?
Who is an apostle?
Mtume ni mtu aliyeagizwa.
An apostle is a person who has been ordered.
Na kazi mojawapo ya mtume
And one of the duties of an apostle
ni kufungua makanisa.
is to open churches.
Andika kazi mojawapo, namba moja. Kazi mojawapo ya mitume ni kufungua makanisa.
One of the duties of an apostle is to open churches.
Nifungulie Mathayo
I'll read the book of Matthew,
mlango wa 16 mstari wa 17 mpaka 18.
chapter 16, verses 17 to 18. We're reading from the book of Matthew, chapter 16, verses 17 to 18.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 17 na wa 18. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
And the Bible says,
Kwa hiyo Petro atajenga kanisa,
Peter will build the church,
lakini si tu kujenga kanisa, ila pia milango ya kuzimu
but not just that, but the doors of the kingdom of darkness will never overcome it.
haitalishinda hilo kanisa. Nisomee tena Matendo ya Mitume
Read the book of Acts,
mlango wa 14, 21 mpaka 23.
chapter 14, verse 21 to 23. We're reading from the book of Acts, chapter 14, verse 21 to 23.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 14 mstari wa 21 mpaka 23. Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mitume wakianza kufungua makanisa.
Now we see apostles have begun to open churches.
Lakini kuna utume katika biashara. Mtume aliyoko kwenye biashara ana uwezo wa kufungua biashara nyingi,
An apostle who is in business has the ability to open many businesses,
sio biashara moja.
not just one.
Na hawa mitume walioko kwenye biashara wana upeo mkubwa sana
And the apostles who are in business, they have wide, wide understanding
wa namna ya kufungua biashara zao.
on how to open their business ventures.
Changamoto kubwa ambayo mitume huwa wanakabiliana nayo,
The greatest challenge that they face,
hawana watu wa kusimamia.
they have no people to manage their businesses.
Na ni mara nyingi sana huwa wanapata loss.
And many times they incur losses.
Anaweza akafungua biashara Dar es Salaam
I could open a business in Dar es Salaam,
ya kuuza labda magari.
for example, to sell cars.
Amekaa mawazo akamjia, akafungua biashara nyingine
And suddenly he can get a thought and open another business
ya kuuza mahindi.
to sell maize.
Na biashara zote ambazo wanazifungua,
And every business he opens,
mioni mwao wanakuwa wanajua kabisa zitaenda kupiki.
within their hearts, they believe that the businesses will prosper.
Lakini shida kubwa ambao wanakabiliana nayo,
But the biggest problem that they face,
hawana watu wa kusimamia.
they have no people to properly manage and supervise.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Andika namba 2.
Right point number 2.
Mara nyingi sana hawa mitume wa kwenye biashara
Many times, these apostles who are in business,
wana uwezo mkubwa wa kuwachagua watu wa kusimamia,
they have an ability to choose people, to manage.
ila baadaye hawa watu huwa wanapotoka.
But later on, these people lose their way.
Wana uwezo mkubwa sana wa kuwachagua aina ya watu ili waweze kusimamia,
They have the ability to pick type of people to manage.
Lakini baadaye hao watu huwa wanapotoka.
But later on, these people lose their way.
Matendo 14 mstari ule wa 23.
Acts chapter 14, verse 23.
Matendo mlango wa 14 mstari wa 23. Na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Walipoamua kuchagua kufungua kanisa,
When they decided to open a church,
wakafunga wakaomba.
they fasted and prayed.
Maana yake kulikuwa kuna discerning spirit.
That means they had discerning spirits.
Wakachagua baadhi ya wazee,
And they picked elders.
alafu wakawakabidhi kwa Bwana. Siku zote mtume anapoanzisha biashara
Whenever an apostle starts a business,
anakuwa na uwezo wa kudiscern,
they have the ability to discern,
kujua ni mtu gani atamsaidia yeye kupata profit.
to know the right people to enable them to get profits.
Lakini changamoto kubwa, baada ya kuwachagua, wakiwaweka kwenye hizo biashara, mara nyingi huwa hawawezi kusimamia.
But the main challenge after selecting these people, once they're placed in the business, most of these people fail to manage.
Kwa nini hawawezi kusimamia? Kwa sababu wanakuwa na biashara nyingi.
And this is because they are usually multitasking multiple businesses.
Kuna mtu mmoja
There is one person.
alikuja ofisini,
He came to my office.
anafanya real estate.
He deals in real estate.
Nikamwambia sawa, niko tayari kuombea hivyo viwanja vyako. Hivyo viwanja vyako viko maeneo gani?
And I asked him about where his plots are located.
Akanambia hata sijui, ngoja nichukue mafaili hapo.
And he said he was not aware. He was looking at his files.
Kwa akanambia hapa kiko Mbezi Beach, hapa kiko. Kwa kupekua mafaili
After going through his file, he was unaware.
hajui viwanja vyake jinsi vilivyo.
He didn't know any detail concerning his plots.
Mtu ana viwanja 20, 20 na ngapi, vingi.
Someone owns multiple plots.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa jiulize, huyu mtu anaweza kuweka fence kwenye kile kiwanja?
Now ask yourself, how can you place a fence within a plot?
Si ndio watu wanavamiaga hivyo viwanja?
And that is how these plots are evaded.
Wana uwezo mkubwa wa kufanya biashara,
They have a high ability to do business.
wana uwezo mkubwa wa kuchagua watu wa kusimamia,
They can choose people to delegate to manage.
lakini wao wenyewe wanakuwa sio wasimamizi wazuri kwenye hizo biashara.
But they themselves are not proper managers for their own businesses.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Namba 3,
Point number 3.
hawaogopi kushindwa jambo.
They do not fear failure.
Watasema kushindwa ndo sehemu ya kujifunza.
They say failure is a part of learning.
Hawaogopi kushindwa jambo.
They are not afraid of failure.
Matendo ya Mitume
Again, we'll read from the book of Acts,
mstari wa 21, mlango wa 21 mstari wa 10 mpaka 14.
verse 21. Chapter 21, verse 10 to 14. We're reading from the book of Acts, chapter 21, verse 10 to 14.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 21 mstari wa 10 mpaka 14. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakapomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale, tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu, tukanyamaza tukisema, mapenzi ya Bwana na yatendeke.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Wewe nikusomee vizuri. Mstari ule wa 11 nasema hivi, alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo.
Let me read properly.
Huyu ni nabii. Akajifunga miguu na mikono, akasema, sikia, akasema Roho Mtakatifu asema hivi. Manake hilo jambo lilikuwa linatoka kwa nani?
This instruction was coming from the Holy Spirit.
Hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu huyu kwa mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu. Ona sasa, mnafanya nini? Wako wanamshauri kwamba Paulo usiende Yerusalemu,
People advising Paul not to go to Jerusalem
kwa sababu huko Yerusalemu kuna kitu ataenda kukifanya.
because there was something he was going to do there.
Paulo akamwambia, fungeni midomo yenu.
Paul refused and asked them to remain silent.
Mnafanya nini kulia na kunivunja moyo?
Why are you weeping and breaking my heart?
Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu.
I am ready to be bound and to die in Jerusalem for the name of the Lord Jesus.
Ni kitu ambacho Roho Mtakatifu amekisema, lakini kwa Paulo akasema hapana,
But Paul said, no,
mimi nitaenda Yerusalemu.
I will go to Jerusalem.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Hawakubali kushindwa jambo.
They do not refuse, they do not agree to refuse, to fail.
Kama kuna nafasi ya biashara, atahakikisha anafanya hiyo biashara kwa namna yoyote ile.
If you have an opportunity in business, he'll make sure he accomplishes the business in any way possible.
Kuna mtu mmoja
There's one person,
kipindi nasoma shule ya msingi Mlimwa, iko Dodoma.
when I was still in primary school in Dodoma,
Nilikuwa namkumbuka sana huyo mtu.
I remember this person.
Alikuja na dumu la ice cream,
He came with an ice cream can,
ambazo hizo ice cream zina maziwa.
and these ice creams had milk.
Kwa akaja akaweka pale na watu wengine wote wakawa wanauza vitu.
And he came, and there were other people who were also selling stuff.
Yule mwenye ice cream ya maziwa alikuwa mpaka amalize yeye ndio watu wengine wauze.
The person that had milky ice creams, it was until he finished all his ice creams, then the other vendors could sell.
Sasa yule mtu alikuwa anakuja na madumu matatu.
And that person came with 4 cans, 3 cans.
Anauza la kwanza anamaliza, anauza la pili anamaliza, anauza la tatu anamaliza.
Sold the first one, second one, and the third one.
Akishamaliza la tatu, wale ndio wengine wanaanza kuuza ice cream.
When he finished the third one, the other ones began to sell.
Wakamwona huyu wakamchomea.
And they decided to destroy his business. 3 cans, not 4 cans, apologies.
Kwa mwalimu mmoja alikuwa anashughulika na mambo ya ushuru ushuru, akafukuzwa.
Then he was sent away.
Kilichonishangaza,
What shocked me,
kwenye ile shule kuna kiwanja cha mpira,
in that school, there was a football pitch,
na kule kwenye kiwanja cha mpira ndo mwisho wa ile shule.
and the end of the school was at the football pitch.
Akaenda akasimama kule.
He stood at the end of the pitch.
Ile kengele ya saa 4 ikipigwa,
When the bell rang,
wanafunzi wakitoka pale wanaenda kule,
as soon as the students stormed out, they went out immediately towards him.
wananunua ice cream isivyokuwa kawaida.
They bought a lot of ice creams.
Anauza madumu yake matatu, alafu anaondoka.
He sold all his 3 cans and he left.
Kwa shule ikawa ipate ushuru, si yuko nje ya kiwanja.
So there were no taxes being paid to the school because it was outside of the ground.
Baadaye ikabidi wamrudishe ndani
So they had to welcome him back inside
ili waweze kupata ushuru.
so that they'd be paid taxes.
Kwa hawakubaliki kushindwa.
They do not accept defeat.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Hawa ndio maaposto kwenye eneo la biashara.
These are the apostles in the business areas.
Tunaendelea sehemu ya 4, namba 4.
Point number 4.
Wazo likimjia,
Once he gets an idea,
lazima alifanye hilo wazo.
he must work on that idea.
Akishapata tu wazo, atahakikisha hilo wazo linatimia.
Once he gets an idea, he must ensure that it is fulfilled.
Unajua, nilikuwa najiuliza
I was asking myself,
kama mtu ni apostle, ni mtume kwenye eneo la biashara, mke wake pia ni mtume kwenye eneo la biashara, itakuwa ni changamoto sana.
if a person is an apostle in the area of business, his wife must also be an apostle in business. It's a challenge.
Lazima mtume amhitaji mchungaji,
An apostle needs a pastor.
kwa sababu wazo lolote likimjia
Because whenever he gets an idea,
ataamua kulifanya, tena atalifanya kwa ukubwa.
he will decide to go for it, and he will do it wholeheartedly.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haijalishi mazingira yakoje, atahakikisha amelifanya lile jambo.
Regardless of the environment, he will make sure to work on that idea.
Hao ni apostle, hao ni mitume kwenye eneo la biashara.
Those are apostles in the area of business.
Ninaingia nafasi nyingine ya manabii.
Now I'm going to speak about prophets.
Hawa ni watu ambao hupokea picha au sauti kutoka kwa Mungu.
These are people who receive a vision or hear the voice of God.
Hawa hupokea picha au sauti kutoka kwa Mungu.
These people receive a vision or hear a voice from God.
Na Mungu huwa hafanyi kitu chochote mpaka awajulishe manabii wake.
And God doesn't just do anything until he notifies his prophets.
Amosi 3:7.
We're reading from the book of Amos chapter 3, verse 7.
Kitabu cha Amosi mlango wa 3 mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Rudia tena.
Kitabu cha Amosi mlango wa 3 mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ni lazima Mungu awafunulie manabii
God must reveal to his prophets
siri ya kitu ambacho anataka kuifanya kwenye hiyo nchi.
the plan of what he intends to do in that nation.
Sasa tuongee manabii wa kwenye biashara.
Now let's talk about prophets in business.
Namba 1.
Number one,
Kila sehemu akikaa
wherever he goes,
kwenye nchi au mkoa
in a country or a region,
hupata mawazo kutokana na hilo eneo.
he gets visions and ideas in accordance to that area.
Inawezekana mkawa hapa Sinza,
It may be in Sinza area,
ila nabii wa biashara akija Sinza,
but if the prophet of business comes to Sinza, there is something he will begin to contemplate.
kuna kitu ataanza kukiwaza, na hayo mawazo yanakuwa ni wazo la biashara.
And those are usually business thoughts.
Kuna wakati tukiwa chuo kule Kurasini,
There's a time when we were in university in Kurasini.
tulikuwa mwaka wa kwanza,
I was in my first year.
tulikuwa tumepanga kwenye hostel fulani hivi,
We were living in a hostel.
na hiyo hostel ina vyumba kama 4,
It had about 4 rooms.
na katika hivyo vyumba 4 kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa mwaka wa 3.
Within those rooms, there was someone who was in his third year.
Sasa siku moja wakati tumekaa, tulikuwa na yule mzee mwenye nyumba.
So one day as we were sitting, we were with the landlord.
Yule alikuwa mwaka wa 3
The person who was in year 3
akazungumza kitu.
spoke something.
Akasema, "Ase, hapa nakiwa napiga hela sana.
And he said, surely you must be making a lot of money.
Lakini ingekuwa ni mimi nina huo uwezo, ningenunua sehemu fulani hapo mbele."
But if I were you, if I had that ability,
Kuna sehemu kulikuwa kuna kiwanja mbele.
I would buy the next plot.
Akaambia ningenunua kiwanja hapo mbele.
I'd buy a plot nearby.
Nikinunua hicho kiwanja ninajenga hostel.
If I bought that plot, I would build hostels.
Nikijenga hiyo hostel
After building them,
nitawatengenezea wanafunzi sehemu ya kula.
I would create a canteen for students.
Kwa akajizungumzia hivyo afu akaacha.
And he spoke briefly and then he stopped.
Kumbe yule mzee kayabana yale mawazo.
But the landlord took that idea.
Yule jamaa kamaliza chuo, sisi tumekuja mwaka wa pili, kanunua lile eneo,
After the gentleman graduated, we came back in second year and we found the landlord had bought the area and went to build it.
kajenga hostel, afu katujengea kantini.
And then he built a canteen.
Kwa asubuhi tunaenda tunakunywa chai, tunaenda shuleni.
So had breakfast in the morning and went to class.
Mchana tunakuja tunakula chakula cha mchana, tunaenda shuleni. Na usiku pia tunakula.
We'd had lunch and dinner.
Ni mawazo ambayo aliyatoa
These are thoughts that were given by him
kwa ajili ya sehemu aliyokuwepo.
in accordance to the area that he was.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa ukiwa nabii kwenye eneo la biashara,
So if you're a prophet in the area of business,
ukienda tu sehemu, kuna mawazo yataanza kuja.
whenever you go somewhere, you begin to get thoughts.
Hata wengine bado hawakuwahi kuwaza hayo mawazo, lakini ghafla utakuwa una hayo mawazo.
Thoughts that no one has ever had. Suddenly they will come to you.
Kuna siku moja,
There was this day.
kuna mtoto mmoja alikuja
One child came
akaniambia nahitaji kuombea proposal zake.
And he wanted to share his proposals to me.
Nikamwambia ni kwa ajili ya nini?
And I asked, what were they for?
Akaniambia nimesikia kwenye redio wametangaza
And he heard an advert in the radio
kwamba mtu ataandika proposal
that someone would write a proposal.
alafu akishinda atapewa nafasi ya kupewa milioni 10.
And if they won, then they would get 10 million.
Kwa akaniambia, baba, nimekuja na proposal zangu tatu.
So he came with his 3 proposals.
Nikamwambia hizi zote unazipeleka? Akaniambia wakati wanatangaza hawajatangaza kwamba mtu utakao peleka proposal ngapi.
He said they never set a limit on how many proposals I should submit.
Kwa nitapeleka proposal zote tatu.
So I'll submit all of them.
Hata sikuhangaika kuisoma.
I did not even look at them.
Nikachukua nikamuombea.
I prayed for him and he left.
Alafu akaondoka. Imepita miezi mitatu.
After 3 months, he came to me again.
Akanifuata tena. Akaniambia, baba, nimekuwa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu.
He said, I become the first, second, and third winner.
Nikwambia kwa proposal zipi? Akaniambia kwa zile proposal tatu ambazo nilizipeleka. Nimekuwa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kwa hiyo nimepata milioni 30.
He got 30 million because all proposals were accepted.
Nisikilize. Hawa watu ambao wanataka hizo proposal wataanza kuzifanyia manuva.
Listen, these people who need these proposals will go and work around them.
Yeye kwa sababu ana hicho kichwa chake akaandika hizo proposal, hana muda nazo.
Because his mind was equipped to write. He was only designed to have the ideas.
Anatamani tu kupewa hiyo milioni 30.
And all he wanted was the money.
Wewe jiulize, kama mtu kakwambia andika proposal na anakupa milioni 10, yeye anatengeneza shilingi ngapi?
Ask yourself, if someone asks you to write a proposal and he'll give you 10 million, how much is he making?
Manake anatafuta vitu kutoka kwa watu.
That means they're seeking something from people.
Na yule mtu kwa sababu ni nabii,
And because this person is a prophet,
ukimpa karatasi, ukimpa peni,
if you give them a pen and a paper,
anaandika.
they would write.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Hata mimi nilishangaa sana.
I was shocked and amazed.
Akaambia baba, haina shida.
And he said, there's no problem, Baba.
Yaani mimi nipe karatasi, nipe peni.
Just give me a pen and a paper.
Niambie wazo ambalo nalitaka.
Give me an idea that you want.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Namba 2.
We're going to point number 2. That is point number 2.
Wana uwezo wa kuona vitu visivyoonekanika.
They have the ability to see the unseen.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Sio kwamba kuna macho ya rohoni yamefunguka.
It's not that their spiritual eyes I'm talking about.
Yaani kuna namna tu huwa ana perceive.
It's just the way they perceive things.
Kuna mawazo ambayo anayo.
The ideas that they get.
Ana uwezo wa kuona vitu ambavyo havionekaniki.
They have the ability to see things that are unseen.
Nina rafiki yangu mmoja ambaye nimesoma naye.
I have a friend who I went to school with.
Akaja kunitembelea ofisini.
He came to visit me in my office.
Na nikamuuliza unashughulika na nini? Akaniambia mimi na mambo mengi sana.
And I told him I'm very busy.
Na mambo mengi sana.
I told him I have a lot of things.
Akaambia lakini sasa hivi
And he said, right now,
nina issue ya barakoa na sanitizer.
I'm dealing with facial masks and sanitizers.
Nikamwambia una issue ya barakoa na sanitizer? Akaniambia ni kweli.
And he said, yes.
Akaniambia unajua China wameanza kupata mafua mafua hayo.
And he said, China, there is flu that's emerged.
Nimeagiza kontena 3
I've ordered 3 containers.
za barakoa na kontena 3 za sanitizer.
3 containers of sanitizers and face masks.
Kipindi hicho
At that time, in Tanzania, the borders were still not closed.
Tanzania hawajafunga kabisa mipaka. Kwa akaniambia zitafika kesho kutwa, nilikuwa natamani uziombee.
They told me they'll arrive day after tomorrow. I wanted you to pray for them.
Nikamwambia haina shida, nitaziombea hapa hapa.
And I said, no problem, I'll pray for them.
Kwa nikaziombea.
I prayed over them.
China wakaanza kupata mafua.
Chinese began to be, the containers had arrived.
Kontena zake zimeshaingia. Ghafla kukatangaziwa Tanzania kwamba kila mtu atatakiwa kuwa na barakoa.
And suddenly in Tanzania it was announced everyone was to have a face mask.
Jamaa aliuza.
The guy sold a lot.
Jamaa aliuza isivyo kawaida.
The guy sold a whole lot.
Barakoa na sanitizer.
Face masks and sanitizers.
Mara pili akaagiza tena kabla hawajafunga mipaka.
Second time he ordered before they closed the borders.
Akafanikiwa kuuza tena.
He managed to sell again.
Akaja akaniambia kitu kimoja. Akaniambia nimeshaagiza mara mbili hizo.
And he told me one thing. He said, I've ordered twice.
Sitaagiza tena.
I will not order again.
Sitaagiza tena.
I will not order again.
Kuna watu wengine walipogundua
When other people discovered it,
kwamba barakoa zinauza na sanitizer zinauza, wakaagiza makontena.
that facial mask was selling and sanitizers were selling, they ordered containers.
Magufuli akaja kwenye television akatangaza kwamba kuanzia sasa hivi tutaanza kujifukiza.
When Magufuli announced on TV, and he said from now onwards we'll begin to bask ourselves in natural herbs.
Watu wakaanza kujifukiza, wakawa hawavai tena barakoa.
People
Kontena zao zile zikaja.
no longer using.
Watauza wapi?
There was no longer demand for facial masks.
Sasa wakati naandaa hili somo, nikawa ninajua kabisa huyu ni nabii katika ile eneo,
As I was preparing this lesson, I knew this is a prophet in this area,
kwa sababu ana uwezo wa kuona kwa vitu ambavyo havionekaniki kwa macho.
because he was able to see the unseen.
Alijuaje kwamba Magufuli atatangaza kwamba barakoa sasa hivi hamna, tunataka kujifukiza?
How did he know that that announcement would come, that people would no longer have to use face masks?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nikawa nasema kwamba sijui ndio namuiga kidogo,
Then I began to wonder, should I copy him a bit?
lakini siku zote ukiiga kitu tafuta kwanza ufunuo.
But before you copy something, seek to know the revelation.
Kipindi hicho cha barakoa, baada ya kuuza sana, akaniambia kitu kimoja, nataka kuniombea
During that time, after he sold, he said, Pastor, I need you to pray for me.
kwa sababu Njombe
Because in Njombe,
wanauza mashamba,
they sell farms.
na hayo mashamba wanauza kwa 50,000 eka moja.
And these farmlands were sold for 50,000 per acre.
Kwa nataka kununua eka 200.
I want to buy 200 acres.
Nikamwombea,
I prayed for him.
akaenda akanunua hayo mashamba.
He went and bought them, those farmlands.
Kilichogundulika kule Njombe, wakaanza kulima maparachichi.
What was discovered in Njombe? They began to plant avocados.
Kwa eka zikapanda isivyokuwa kawaida.
So acres were shooting in prices.
Wiki iliyopita akaja kuniambia kwamba aisee, kuna Mchina ameniambia anataka eka kwa 400,000.
The previous week he told me there's a Chinese that wants an acre 400,000.
Nimwambia hapana, nasubiri kwanza afike kwanza 500,000.
And I said, no, wait until he'll reach 500,000.
Kutoka 50,000 mpaka laki
From 50,000 to 500,000 or 200 acres.
kwa eka ngapi? 200. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa wana uwezo wa kuona vitu visivyoonekanika.
So they're able to see the unseen.
Mimi ni nabii lakini siwezi kuona.
I'm a prophet, but I cannot see.
Lakini yeye ni nabii kwenye eneo la biashara, ana uwezo wa kuona.
But he is a prophet in business. He can see.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nataka kuongelea wainjilisti.
I'm going to talk about evangelists.
Mwinjilisti ni mtu anayewavuta watu kwa Yesu.
An evangelist is a person that brings people to Jesus.
Kwa mfano nikimweta mwinjilisti hapa, hata kama watu wameokoka, atawatafutia tu kadhambi,
For example, if I bring an evangelist here, even if you are saved, he will seek for one sin in you,
kwa sababu furaha yake ni watu watubu.
because his joy is for people to repent.
Jina la Bwana libarikiwe. Andika namba 1.
Right point number 1.
Wainjilisti ni watu ambao wanafanikiwa kuwapata wateja wao kwa njia ya mdomo.
Evangelists are people who manage to get their clients by word of mouth.
Mara nyingi sana
Many times,
wanaweza wakapata wateja kwa njia ya mdomo.
they are able to get clients by word of mouth.
Andika namba 2.
Right point number 2.
Wainjilisti
Evangelists,
huwa wanapeleka injili kwa kila kiumbe.
they take the gospel to every living creature.
Marko 16, 15, 16.
We are going to read from the book of Mark, chapter 16, verse 15 to 16.
Marko 16, 15, 16.
Mark chapter 16, verse 15 to 16.
Kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 15 na wa 16. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Wainjilisti wa biashara
Business evangelists
huwa wanatafuta kila aina ya platform.
will seek any kind of platform.
Kila aina ya platform.
Every kind of platform.
ili waweze kuwavuta watu.
to be able to draw in people.
Inawezekana kabisa Millard Ayo
It's very possible that Millard Ayo has posted something.
kaposti pale, Rais yuko Dodoma kuhamasisha matumizi ya gesi.
The president is in Dodoma to speak about the usage of gas.
Maana alivyoandika, eh? Mtu atakuja kukomenti pale, inasikitisha sana,
Someone will come and comment. It is very sad.
ninauza lipstick Sinza,
I sell lipstick in Sinza.
ukiwa tayari nione DM, au niko tayari kuna namba za simu hizi hapa.
When you're ready, contact. And he will send his phone numbers.
Yaani posti na kile anachokikomenti haviendani.
The post and the comment are irrelevant.
Si mnaonaga je?
You see those comments. Kama una mtaji wa laki.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Wainjilisti wanatafuta kila aina ya platform
Evangelists seek for any kind of platform
ili waposti vitu vyao.
to post their business.
Hata kama una grupu la harusi umelifungua kabisa,
Even if you have a group for weddings, you've opened it.
ni la michango, umeweka watu kule ndani,
It is for people to bring funds for your wedding.
yeye ataanza kutuma matangazo.
And he begins to send his adverts.
Na wainjilisti nawajua sasa hivi.
I know evangelists well enough now.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye kila platform
Praise the name of Jesus. So they're in every platform,
watajitahidi sana waweze kuziposti hizo biashara zao,
and they will try their best to share their businesses
kwa sababu wana njia ya sauti, wana njia ya maneno.
because they can use word of mouth.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Namba 3,
Point number 3,
discipleship.
discipleship.
Naongea kuhusu wainjilisti. Nimeingia namba 3.
This is the third point about evangelists.
Nitakuja baadaye wachungaji, lakini sasa hivi bado naongelea wainjilisti.
I will speak about pastors later. We are still on evangelists.
Mara nyingi sana hawa wainjilisti huwa wanawatia moyo waongofu wapya.
Many times evangelists, they encourage newbies.
Wanajitahidi sana kuwatia moyo
They do their best to encourage
waongofu wapya au watu waliookoka.
newborns in deliverance and salvation.
Lakini wainjilisti wa kwenye biashara wana tabia ya kukeep watu.
But evangelists in business,
Umeenda kununua kitu dukani kwake,
you went to buy something at their shop.
atakwambia ina shida. Kama unataka bidhaa zingine andika tu namba yako ya simu, nitakuwa nakutumia.
They say, if you want more products, just leave your phone number.
Ghafla bin vu unajikuta uko ndani ya group,
Suddenly you find yourself in a group
kwa sababu wana uwezo wa kukeep watu.
because they know how to retain people.
Wana tabia kwamba yule mtu alienda kununua atakuwa wa kwao daima.
They have a principle. Once a customer, forever a customer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo kule kwenye group mnatumiwa bidhaa mpya.
So in the group, you are sent products, new products and new information.
Naongea kuhusu wachungaji.
I'm talking about pastors now.
Wachungaji ni watu ambao wako makini sana kwenye eneo la biashara.
Pastors are very keen in the area of business.
Mara nyingi huanzisha biashara moja,
Many times they start one business,
lakini kwa ukubwa.
but in large scale.
Kikawaida tu mchungaji mmoja husimamia kanisa moja, si ndio?
Normally, one pastor oversees one church.
Kwa mara nyingi sana
So many times,
hawa wachungaji wa kwenye biashara huwa wana aina moja tu ya biashara
these pastors in business, they have only one kind of business,
na wanaamua kuifanya kwa ukubwa wake.
and they decide to do it in a large scale.
Namba 2,
Point number 2.
hawa ni watu ambao kabla ya kuingia kwenye biashara
These are people who, before entering into business,
lazima waitafakari juu ya hiyo biashara.
must contemplate on that business.
Ni tofauti na nabii, ni tofauti na apostle.
It's different from prophets, different from apostles.
Lakini hawa wachungaji wa kwenye biashara, kabla hajaingia kwenye hiyo biashara, lazima aitathmini
The pastors in business, before venturing into the business, they must contemplate,
itampa profit au itamuingizia loss.
will it give him profit or loss?
Na kama ikimuingizia loss ataamua kuiacha.
And if it gives him a loss, he will terminate it.
Kwa hiyo mara nyingi sana hawa wachungaji wa kwenye biashara huwa wanaweka tumaini lao kwenye hiyo biashara.
So many times pastors in business, they place their hope on that business.
Ndio maana Kitu chochote kikija kugusa hiyo biashara,
That is why if anything comes to touch that business, they usually struggle.
huwa wanapumulia mashine. Tofauti na apostle, anakuwa na biashara nyingi.
Different from apostles. They have multiple businesses.
Namba 3,
Point number 3.
mara nyingi sana hawa wachungaji kwenye biashara wanatumia muda mwingi kwenye biashara,
Many times pastors in business use most of their time in the business,
mpaka wakati mwingine huwa wanasahau familia,
such that sometimes they neglect their families
kwa sababu akili na mawazo yao yako kwenye hiyo biashara.
because all of his mind is directed towards the business.
Na unakuta na hiyo biashara moja tu,
And you find he has only one business,
na anajitahidi kuifanya kwa umakini mkubwa sana,
and he does his best to do it in a very, very proper way
ili asije akapata loss, ili aweze kupata profit.
to avoid losses, to get profits.
Kwa sababu akili nyingi, uwezo mkubwa sana uko kwenye hiyo biashara, mara nyingi sana huwa wanasahau familia.
Because most of the time, these kinds of people tend to forget their families.
Namba 4,
Point number 4.
mara nyingi sana hawa wachungaji kwenye eneo la biashara
Many times these pastors in business,
wanatamani kufanya vitu vyao viwe straight,
they desire for all their stuff to be straightforward,
visiwe na mikwamo mikwamo.
not have any kind of obstacles.
Kama ni bili za TRA atalipa,
He will pay for everything he's supposed to pay for, even TRA bills.
kama ni bili ya ofisini atalipa.
He'll pay for office bills.
Atahakikisha kwamba biashara yako iko straight.
He'll make sure the business is completely straight.
Sasa ninajua
Now I know,
kichwani kwako umeanza kujitafakari, wewe ni mtu gani?
in your mind, you began to contemplate upon yourself.
Kama ni mtu wa magrupu grupu,
You want to know what group you're in.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Walimu,
Teachers.
mara nyingi hawa walimu kama yuko kwenye biashara
Many times teachers in business,
wanatumia ujuzi wao wa ualimu
they use their teaching knowledge
kuwafundisha wengine,
to teach others.
ingawa hata wenyewe hawana biashara hata moja.
Although even for them, they have no business, none at all.
Wanatumia ule ujuzi kama ni sehemu yao ya biashara.
They use the knowledge as their business.
Ukiwasikiliza hawa walimu unaweza ukajiona umechelewa sana.
If you listen to these teachers, you may feel like you're extremely late.
Yaani unaweza ukajiona umechelewa sana.
You may think you're extremely late.
Mnawajua baadhi ya walimu.
You know some of these teachers.
Anaweza kukupigia biashara ya matikiti
He can teach you about business of watermelons, but he's not doing that business.
na yeye hafanyi, anakupigia kwa habari ya biashara ya matikiti.
He'll talk to you about watermelon business.
Ukilima eka moja, ukipanda,
If you plant 1 acre, you will be amazed.
utashangaa baada ya miezi mitatu una milioni 6.
In 3 months, you'll have 6 million.
Unaweka milioni 3 pembeni, unachukua hiyo milioni 3 nyingine, unaanza tena, wewe.
You place 3 million aside.
Lakini wao unakuta hawana hata biashara, ila wanatumia ujuzi wao wa ualimu kukufundisha wewe.
They usually have no business, but they use their skill.
Na huo ujuzi wa ualimu ni moja ya biashara yao.
And this skill is their business.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nimeongea kwa habari ya ofisi 5.
I have spoken about 5 offices.
Wewe uko katika nafasi gani
Where are you
kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo?
for the building of the body of Christ?
Wewe ni mtume?
Are you an apostle?
Wewe ni nabii?
Are you a prophet?
Wewe ni mwinjilisti?
Are you an evangelist?
Wewe ni mchungaji au ni mwalimu?
Are you a pastor or a teacher?
Katika hivi vyote ambavyo nimevisema, lazima kimoja kinaingia.
In all that I have spoken about, one must apply to you.
Sasa nisikilize kwa makini.
Now listen carefully.
Mtume na nabii anamhitaji sana mchungaji.
An apostle and a prophet, they need a pastor.
Ukisha kuwa mtume, utakuwa na biashara nyingi.
Once you're an apostle, you will have multiple businesses.
Kwa unahitaji kuwa na mtu ambaye ni mchungaji, kwani mtu ambaye atasimamia kwa ubora kitu hicho kimoja.
You must have someone who is a pastor to be able to properly manage that one thing.
The same na nabii.
It's the same with prophets.
Geukie mwenzako,
Turn to your neighbor.
mwambie katika hizi nafasi 5, mimi nafasi yangu ni
Ask them, in these 5 positions, This is my position. My neighbor is laughing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.